Jeshi la Polisi Tanzania linaendelea kuwashukuru wananchi kwa ushirikiano wanaoendelea kulipatia pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama na kufanya nchi yetu hali ya ulinzi na usalama kuendelea kuwa shwari. Ushirikiano huo unaliwezesha Jeshi la Polisi kuendelea kudhibiti matukio makubwa ya jinai na ajali za usalama barabarani. Kama tunavyofahamu, kumbukumbu zinaonyesha kila ifikapo tarehe 7 Aprili kila mwaka tunafanya maadhimisho ya siku ya kumbukumbu ya Sheikh Abeid Amani Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar. Aidha, wiki hii waumini wa madhehebu ya Kikristo wanaadhimisha wiki takatifu pamoja na sherehe za Pasaka. Sherehe hizi zote zinaadhimishwa katika kipindi ambacho tunakabiliwa na tatizo la kuenea kwa virusi vya korona duniani kote. Pamoja na hali hiyo, Jeshi la Polisi limejipanga vyema katika mikoa yote na vikosi vyote ili kuhakikisha ulinzi na usalama unaendelea kuimarishwa ili kudhibiti uhalifu wa aina yoyote, ikiwepo masuala ya uhalifu wa kijinai na usalama barabarani. Jeshi la Polisi linaelekeza kila mmoja katika eneo lake ahakikishe anatii sheria ili kujiepusha kuvunja sheria. Aidha, kila mmoja azingatie maelekezo yanayotolewa na viongozi wa kitaifa na wataalamu wa afya ya namna ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona, kwani atakayekiuka atachukuliwa hatua za kisheria kama atakiuka maelekezo au atavunja sheria hizo. Jeshi la Polisi linatoa wito kwa wananchi kutoa taarifa kwa viongozi wa serikali za mitaa au polisi pale wanapoona watu wanaopanga au wanaovunja sheria au kukiuka maelekezo yaliyotolewa na viongozi wa kitaifa na ya wataalamu wa afya. Aidha, wananchi wajiepushe kuwapokea au kushirikiana na watu wanaoingia nchini mwetu kwa kutumia njia zisizo rasmi au kwa jina maarufu wanaziita njia za panya, na badala yake watoe taarifa kwa viongozi wao au vyombo vya dola waonapo watu wa aina hiyo ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Tukumbuke, kuacha kufanya hivyo kunaweza kuhatarisha ulinzi, usalama na afya zetu. Tunaendelea kutoa rai kwa wananchi, kila mmoja kulipa kipaumbele swala la ulinzi na usalama na afya, kwani mojawapo likiterereka kwa kuoneana muhali kutahatarisha usalama wa Watanzania wote kwa ujumla. Jeshi la Polisi Tanzania linawatakia sherehe njema zinazozingatia utii wa sheria na maelekezo yaliyotolewa na yatakayoendelea kutolewa na viongozi wa kitaifa, wataalamu wa afya na viongozi wa taasisi katika kutekeleza maelekezo hayo.